Ni Alhamisi ya tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2017. Karibu katika MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, leo tutakuwa na uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Kwa kuanzia, tutaanza na gazeti la The Citizen. Mbele yangu niko na mwandishi wa gazeti la The Citizen, John Namkwae. John, tuambie leo mmetuandalia nini?
Asante sana Alex. Gazeti letu la The Citizen siku ya leo kuna habari mbalimbali. Mojawapo ni kuhusiana na taarifa inayomhusu kiongozi wa juu kabisa kutoka kampuni ya Barrick, wamiliki wa kampuni ya madini ya Acacia Mining, ambaye ametumwa kufanya mazungumzo na Rais Magufuli kuhusiana na sakata la Makenikia. Kupata taarifa kamili, hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la The Citizen. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na bunge jana imepitisha azimio la kumpongeza Rais Magufuli kuhusiana na sakata la Makenikia. Sasa gazeti lako la The Citizen imefanya uchambuzi kuangalia namna gani ambavyo wabunge hawa hawa walishiriki katika hatua za mwanzo kabisa katika kupitisha mikataba ambayo ilifanyika baina ya serikali na hii kampuni. Sasa kupata taarifa ya undani kabisa, hakikisha unapata gazeti lako la The Citizen. Lakini pia kwa upande wa habari za michezo, timu ya Taifa Stars imetangaza majina ya wachezaji ambao watashiriki katika mashindano ya CECAFA pamoja na CHAN. Kupata taarifa kamili, hakikisha unapata gazeti lako la The Citizen.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, baada ya kuangazia gazeti la The Citizen, sasa niko na mhariri wa gazeti la Mwananchi Angetile Osiah. Bwana Angetile, tuambie msomaji leo ategemee kukutana na nini? Mtazamaji wa MCL Magazetini, baada ya kuangazia gazeti la The Citizen, sasa niko na mhariri wa gazeti la Mwananchi Angetile Osiah. Bwana Angetile, tuambie msomaji leo ategemee kukutana na nini?
Asante. Leo katika gazeti la leo tumeangalia kwa kina mkutano wa Rais John Magufuli pamoja na mwakilishi wa kampuni ya Barrick Gold ya Canada kuhusu matokeo ya ripoti ya kamati iliyochunguza athari za kisheria na kiuchumi za kusafirisha mchanga nje. Kwa hiyo tuna maelezo ya kina na tumekupa background nyingi msomaji wetu ili uweze kulifahamu swala hili kwa kina. Lakini pia tuna habari kuhusu tangazo la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ambao wanasema watauza mitambo ya TANESCO ambao ni kwa ajili ya mradi wa Kinyerezi 2 iwapo TANESCO hawatalipa fedha za ushuru katika muda wa siku 30. Lakini pia tunazo habari kuhusu agizo la jana la Mheshimiwa Rais kutaka vyombo vya habari wasakame marais wa awamu ya pili, ya tatu na ya nne, Mkapa na Kikwete. Tuna habari nyingi sana kuhusu mafisadi, jinsi pesa zilivyo za mafisadi zitakavyoendesha bajeti ya Nigeria na mambo mengine. Na katika michezo tunajua kesho ni usajili unaanza rasmi hapa Tanzania. Kwa hiyo waandishi wetu wanajaribu kuonyesha possible transfers, nani ataenda wapi na nani atakwenda huku. Lakini kimataifa tuna michuano ya kuwania kufuzu kombe la dunia inaendelea. Nchi zilizofuzu, matokeo ya kule barani Amerika Kusini. Kwa hiyo kuna habari nyingi ambazo ndugu mtazamaji, ukiangalia gazeti letu la leo kulisoma utanufaika na utatumia muda wako mwingi kwenye gazeti hilo.
Na mtazamaji, baada ya kupata dondoo za gazeti la Mwananchi, moja kwa moja tuelekee viwanjani ili kujua ni nini ambacho Mwanaspoti wametuandalia kwa leo.
Asante sana Alex. Katika gazeti letu la Mwanaspoti hii leo habari kuu ni zile zile za usajili, kwamba kuna tetesi za usajili na timu za Simba na Yanga zinaendelea kufanya nani zao katika kuboresha vikosi vyao. Simba kuna mchezaji Niyonzima anaweza akaelekea katika upande wao, na Yanga wanasema kwamba kuna mchezaji Ajibu anaweza akaja upande wao, ili sasa kujua kitu gani ambacho cha zaidi Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Katika habari nyingine kuu, Yanga wamefanya usajili, wamepata beki kutoka Zenji. Je, ni beki gani huyo? Ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Pia katika habari nyingine tuliokuwa nayo, yule mchezaji ambaye Yanga walimchukua kutoka huko kanda ya Ziwa, lakini amewageuka na sasa anataka kwenda Simba. Je, ni beki gani? Ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana hiyo habari. Katika habari za kimataifa, kubwa ni ratiba ya ligi kuu England imeshatoka. Ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na mechi zote za msimu mzima ujao wa ligi kuu England. Pia Manchester United jana ilipata beki wake wa kutoka Sweden, kuna alikuja katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kufanya vipimo vya afya. Je, ni mchezaji gani na atacheza kwa nafasi ipi katika ule ukuta wao? Basi pata gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari hizo na nyingi nyinginezo za kikapu, cricket na nyinginezo zote unaweza ukazikuta katika gazeti letu la Mwanaspoti.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kuanzia mwanzo wa kipindi hiki ulikuwa nami Alex Malanga. Kwa taarifa zaidi za kina ambazo zimechambuliwa kwa uyakinifu wa hali ya juu, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Thecitizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Asanteni na asubuhi njema.